We mama una akili kweli wewe? Eh? Yaani uende atoke aje kutembea na wewe. Yaani kama ni gari wewe ni DCM. Ishakata center bolt ni kitambo tu. Yaani acha vibinti vidogo vidogo hapa kijijini aje kutembea na wewe. Ushazeeka huko, umekongoroka.
Mi DCM, DCM kwako baba. Hii ya showroom milioni 45, milioni 50. Wewe uogope?
Yaani Audi wewe. Wewe ndio ukawe Audi kweli? Mama unajiongopea. Yaani wewe zama zako zimeshakwisha. Yaani wewe ni pijoti kabisa. Hey.
Pijoti baba yako. Na wewe utanikoma. Naitwa Bishunta au Kibonge Mwepesi. Nadunda kama kitenesi. Nitakuonyesha wewe.
Kuna nini kinaendelea kati yako na Bishunta?
Kiendelee nini sasa? Yule ni mtu tu kama watu wengine. Kwa nini unauliza hivi?
Nataka kujua, maana kuna kitu kinanichanganya sana.
Hakuna kinachoendelea. Mimi Bishunta namuheshimu sana. Tena namuheshimu kama mama yangu. Hakuna chochote kati yangu mimi na yeye.
Una uhakika?
Ndiyo. Vipi kwani?
Tuachane na hayo. Vipi kuhusu hali ya rafiki yako Zumba? Maana nilikutana naye, nilimwona kabisa hayuko sawa.
Kweli Zumba hayuko sawa. Unajua toka amekufa mke wake, amekuwa mtu mwenye mawazo. Yaani kama mtu ana mawenge mawenge, ana mazonge mazonge. Ana stori nyingi sana kuhusiana na mke wake. Kwa hiyo nadhani hajazoea ile hali ya kukubali matokeo kwamba mke wake tayari ameshafariki. Nadhani ni hilo tu.
Kama ni hivyo, basi sawa.
Kida aibu.
Shu. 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 Shu, rafiki yangu.
Sofia! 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 Sofia!
Shu, rafiki yangu. Shu, mwambie mume wangu anisaidie, mimi sijafa.
Chris Bando ni kitonga mno. Ukiwa na laini yako ya Halotel tu, pata GB 10 kwa gharama ya shilingi 10,000 na kuendelea. Na GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu takriban ya miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Utaratibu upo hivi, lipa kwanza kisha unaungwa bando lako kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4 na leo nitakutajia namba 2 tu ambazo ni 06 15 75 43 03, 07 85 73 63 61.
Chris Bando ni kitonga mno.
Zumba! Zumba!
Profesa, Jana nilisikia sauti ya rafiki yangu Sofia ikiniita kwenye mti. Hii imekaaje?
Ipo hivyo hivyo kama ilivyo. Usitake kujua mengi kwa sababu hauna kifua.
Unamaanisha nini?
Nilikupa siri na nilikwambia usije ukamwambia mtu yoyote yule, lakini wewe ukaamua kwenda kubwabwaja kwa shoga yako. Sasa basi, hayo ndiyo yaliyomkuta.
Unamaanisha mimi ndo chanzo cha kifo cha Sofia?
Shu, sio kila ukweli umweka mtu huru. Ukweli mwingine unaua, na wewe ndiyo chanzo cha kifo chake.
Samahani sana Sofia, sikujua kuwa mimi ndo nimekuponza.
Shemeji, kwa nini huwa unapenda kuja kwangu usiku wa manane?
Hamna shida shemeji. Nimemfuata tu tuende kwenye mahangaiko yetu.
Hata kama ndo usiku wote huu, watu wote hapa kijijini wamelala, nyie mnahangaika tu.
Shemeji bwana, kuna wanaofanya kazi mchana na sisi tunaofanya kazi usiku.
Haya haya nayo ni maajabu ya Maganga na Kianga.
Sawa shemeji. Maganga sijamkuta. Inaonekana huyu yupo kwenye pombe kama ilivyo kawaida yake.
Kama ni hivyo, huyu Maganga itabidi tumpatie kesi ya uhaini, kwa sababu haiwezekani apoteze wajibu na majukumu yake ya kazi kiasi hiki. Hii kesi ya uhaini inamuhusu.
Niliwaambia huyu jamaa sio kwenye vikao uzuri. Hajawahi kutoa kafara hata mwaka mmoja. Yeye anachojali pombe tu.
Hilo niachie mimi, nitajua jinsi gani ya kudili naye huyu Maganga. Unajua pale mwanzo nilimnyang'anya vitendea kazi, nikajua oh, atabadilika, kumbe ni mshenzi wa tabia. Sasa kitakachomkuta asije akanilaumu.
Tuachane na hayo mkuu. Na vipi kuhusu kumuua mwanao Wende? Mbona umegaili?
Bishunta, acha shobo, hayo hayakuhusu. Hebu tuendeleeni na kikao.
Au kaunta. Vipi?
Nani mhudumu? Hivyo mwanaume unaga likizo wewe? Hata hao wanajeshi wanaolinda nchi wanakuaga na likizo, lakini wewe cha pombe wangu kutwa nzima umelewa.
Hii sio kweli. Hii tunauana haki ya Mungu. Mpaka nasikia kichwa kinafanya nzi. Mwangwe, mwangwe, mwangwe. Nasikia vitu vinajirudia humo kwenye ubongo. Sasa yuko hivi mama.
Hapa no kupumzika. Biashara ile ile. Hapa napiga mitungi na siku nimeenda mbinguni mitungi vile vile. Maana yake kule wanasemaga kule kutakuwa kuna pombe alafu na wanawake wazuri. Kwa hiyo kule na huko pombe ipo. I understand, but I'm sorry. I'm sorry.
Tuachane na hayo. Huyo mwenzio Kianga alikuja kukutafuta kwa mara nyingine. Lakini kitu ambacho sikielewi, kwa nini huwa anakutafuta usiku?
Leo kazi ipo leo. Well, alinifuata twende ofisini. Unajua sisi wafanyabiashara. Alafu kingine mimi na yeye ni wachawi. Mimi mchawi na yeye mchawi. Understand?
Toka nimezaliwa sijawahi kusikia hiyo. Mlevi akawa mchawi. Na hao wachawi hawana akili wa kuunge wewe kwenye mambo yao ya kichawi.
Odama. Ah, sio Odama. Chambuso mke wangu. Hawezi ukaelewa. Ila mimi mchawi na yeye ni mchawi. Ukijumlisha wachawi FC.
Hebu ingia ndani huko kalale.
Ah, lakini mke wangu, kabla sijaingia ndani, tumalize huku huku, alafu mle ndani kiwe kishaeleweka. Toka majuzi mama yangu, umekuwa wa kuninyima tu, unaninyima tu. Sasa mjukuu wangu unanichanganya. Nataka nikale alafu nile tena. Understand? But I'm sorry.
Kuhusu kula usijali, makoko yapo.
Ah, mke wangu Chambuso, huna dii mbili. Mbona hujiongezi at your minds? Because I'm tell you one something and you don't understand me. Why you don't understand? You should to kujiongeza ring. Sio chakula hicho bana.
Kona hizo pombe zako unataka kunipaka mwilini, si ndio?
Ah, sasa si nitakuwa nafanya kwa hivi, huu mdomo nauweka huku. Ah, sio kweli unachonifanyia. Sasa nakukomoa sasa. Nenda bafuni.
Hata hujanikomboa, sabuni ya unga hiyo hapo.
Ha! Mke wangu muuaji. Yaani nipigie sabuni ya unga zikinichubua.
Shikamoo mama.
Ah, wende. Unaniita hiyo mama vipi? Kwani mimi nimekuzaa? Mimi sio mama yako, bwana, mamako makabichi.
Ni kweli, lakini hata wewe ni kama mama yangu tu.
Mtu achane nayo wende. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mama?
Wende bwana. Unaniita mama hiyo vipi? Nite Bishunta. Kama huwezi nite basi hata kibonge mwepesi. Mbona unanikwaza namna hiyo? Mimi sio mama yako bwana. Mwenzio una aibu.
I'm falling love for you. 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 Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah.
Kwani shangazi yako ameamua kufanya hivyo wakati ndo alikuwa tumaini langu la mwisho?
Hata mimi sijui shida nini. Wewe ulivyoondoka tu, ghafla shangazi alibadilika na kuwa mkali.
Ina maana maisha yangu yote yataendelea kuwa mtumwa wa mjomba. Sasa si bora nife kuliko kuendelea kuishi kama hivi.
Usiseme masuala ya kufa Rukaiya.
Emi, nimechoka. Nimechoka mimi, nimechoka.
Nimekwambia nitakwambia nini cha kufanya ili uwe.
Mjinga akikuchokoza simjibu kumpa cheo, ukimudu na kumuweza na mlamba tu makofi. Vipi baba, kwema uko tokako? Mbona leo nyumbani kwangu usalama upo kweli?
Kwani kuna ubaya mimi nikija kwako?
Haya, karibu. Lakini baba, wewe t-shirt na jinsi sio vitu vyako, maana kila siku na abaya kama unaenda maskati chini peku peku kama mwana Israeli kaachwa jangwani na Yesu.
Nimekuja hapa kuna mtu nataka ukamsaidie.
Mimi tena haya, nikusaidie nini? Maisha yangu yenyewe kama hivi unavyoona, kushinda shamba, kulala mtoni. Kazi yangu mimi umbea. Haya, wewe nitakusaidia kitu gani? Haya, udugu wangu, maana Waswahili wanasema kataa neno kubali wito. Haya, niambie.
Huyo mtu mwenyewe upo kijiji cha jirani ambaye nataka ukamsaidie.
Wewe unajua kabisa kijiji cha jirani pale kuna mipaka. Haya, pale mpakani napitaje? Au unataka kwenda kunimaliza kabisa? Unanipeleka jehanamu?
Usijali, mimi nitakuelekeza jinsi ya kupita kwenye mpaka, lakini pia nikuhakikishie nitakulinda.
Kama unaweza kunilinda mimi, kwa nini usijilinde wewe ukaenda? Mpaka uniagize mimi au unitume mimi? Jamani, mbona unitafutia matatizo we baba we?
Lakini tambua mimi nilikusaidia kukutoa kwenye ububu mpaka hapo ulipo sasa. Kwa nini wewe unashindwa kunisaidia kwenye hili?
Kwani nilikutuma? Sikilanga chako mwenyewe. Wenzako wana vilanga vya ngeda wanaacha kubeba watoto, wanabeba wanawake. Wewe ukabeba mwanamke ukaacha mtoto. Tafadhali. Siwezi kwenda. Bado napenda maisha yangu. Kama ndo malipo yenyewe haya, basi naomba tu nirudishie wewe ububu wangu.
Lukayo,
Abe mjomba.
wewe ulisema una mazungumzo na mimi, lakini toka umefika umekaa tu hapo, huongei chochote eh? Inakuwaje? Au unafikiri mimi nina muda wa kupoteza kwako?
Hapana mjomba. Nilikuwa naomba unifundishe uchawi.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe.